Okay, karibu tena Achilles Movie Recaps na leo tuko na episode ya 7, ya 8, ya 9 na ya 10. Basi kama wewe ni mgeni katika chaneli yetu, usisahau kulike, kushare na pia kusubscribe ili kutupa support yako tuzidi kusonga mbele zaidi. Na baada ya kufanya hivyo, basi pitia episode ya kwanza mpaka ya 6 ili tuweze kwenda pamoja katika episode hii hapa ya 7 mpaka ya 10, tumalize mzigo huu hapa ambao ni safi sana, The Day of the Jackal. Basi leo tunaendelea tulipoishia, ikiwa ni ndani ya ndege. Eddie na Bianca wote wanaelekea Tallinn ambako huko UDC anatarajia kufanya uzinduzi wa programu yake itwayo Liver. Lakini wanafika mpaka Tallinn pasipo Bianca kumshtukia Eddie na wote wanatafuta hoteli. Eddie akiwa ndani ya hoteli anavua ile sura bandia na wakati huo tunaona polisi wanakuja kugonga. Anapowafungulia wanadai kwamba kuna wizi umetokea katika hoteli. Wanamuuliza majina yake na baada ya maswali mengine machache machache, askari huyu wa kike anaonekana kuwa na wasiwasi na Eddie. Hivyo anamwambia kwamba ampatie namba ya simu kwa ajili ya mawasiliano endapo akiwa na maswali zaidi. Eddie anapa namba ya simu na anajaribisha kupiga, inaita ndani ya chumba, wanamwacha na kusepa. Siku inayofuata Eddie anakutana na madam na kumpa maelekezo kuhusu Bianca. Anamwambia kwamba hawa wanaweza kuwa tatizo kwenye misheni yao ya kumuua UDC, kwa hiyo anahitaji washughulikiwe mapema sana kabla ya siku ya tukio kufika. Na baada ya mazungumzo hayo, madam anatoa taarifa makao makuu ili waweze kushughulikia hili tatizo. Basi upande wa pili katika base ya Operation Anubis, leo wamemleta mchoraji ili aweze kuwachorea muonekano wa Eddie kupitia maelekezo yao. Na wakiwa wanaendelea na mchakato huu, tunaelekea mpaka Spain ambako leo mama mtu na mwanae wanamwomba mke wa Eddie waruhusu achukue pesa ya mtaji kwa ajili ya kaka yake. Wanadai kwamba pesa iko nyingi sana ndani ya kabati, kwa hiyo ampe kaka yake at least kidogo ili kusudi aweze kutengeneza maisha. Bibi anakubali japo kishingo upande. Wakati huo Eddie naye anashuhudia tukio hili kupitia simu yake huko aliko. Basi baadaye tunamwona Eddie akiingia katika ule ukumbi ambao UDC atafanyia uzinduzi wake wa ile program ya River. Amekuja siku ya leo mapema ili aweze kuziacha silaha zake humu ndani ili kusudi siku ya tukio asije na silaha. Ya, jamaa anatumia akili nyingi sana kumaliza hii hapa kazi. Na wakati huo MI6 wanapokea taarifa kwamba kuna askari alimuona mtu anayefanana na hiyo picha ambao wamewatumia wakati anafanya uchunguzi ndani ya hoteli fulani. Kwa hiyo Bianca na partner wake wanatoka chapchapu kuelekea katika eneo la tukio, lakini wanapotoka nje Bianca anashtuka kuna kitu hakiko sawa. Wanashambuliwa na watu wasiojulikana, lakini kwa bahati nzuri hakuna hata mmoja anayedhurika. Kwa hiyo baada ya tukio hili kumalizika, bibi anadai kwamba lazima waendelee na safari kuelekea hotelini. Wanapofika hotelini, kitu pekee wanachambulia ni maelekezo. Wanaelekezwa ilivyokuwa na kila kitu, kwa sababu Eddie sio mjinga, alishasepa kitambo sana. Siku inayofuata kuna tukio ndani ya ukumbi ambalo sio tukio la uzinduzi wa Liver, ni tukio jingine la nyuma kabla ya siku ya uzinduzi. Kwa hiyo Eddie amekuja siku ya leo ili kusudi akae humu ndani bila kutoka mpaka siku ya tukio. Ya, hii ndio plani ya Eddie ambayo amepanga kuifanya. Kwa hiyo ananunua vitu vya kutosha, maji ya kutosha, snacks za kutosha ili kusudi ziweze kumfikisha siku ya tukio. Basi anaingia ukumbini na anaelekea katika sehemu yake ya kujificha wakati tukio linaendelea. Kwa maana hiyo anatakiwa kujificha humu ndani takribani siku mbili nzima, sio poa. Basi kesho yake maandalizi ya uzinduzi yanapoanza, Bianca na timu yake nao wanafika. Wanatoa maelekezo ya kwa nini wako pale na wanaomba wafanye ukaguzi katika ukumbi mzima. Wanaporuhusiwa ukaguzi unaanza, wanazunguka katika jengo nzima kuhakikisha usalama ni 100%. Lakini jamaa amekaa sehemu ambayo kikawaida huwezi kufikiria hata kidogo kwamba kuna mtu. Kwa hiyo wanashindwa kumpata mpaka siku ya tukio inapofika na watu wanakusanyika wa kutosha. Ulinzi ni wa kutosha, lakini kumbuka jamaa tayari yuko ndani toka siku mbili nyuma. Wakati huo stejini utangulizi unaanza na Eddie pia anafanya utangulizi wake kabla ya tukio husika. Ya, anawapunguza baadhi ya walinzi ili apate sehemu ya kulenga vizuri. Watu wamejaa ni wa kutosha na UDC anapanda ukumbini sasa ili kutoa hotuba yake na kuelezea ile programu ambayo anataka kuiachia. Na stejini kuna kioo kimewekwa mbele yake, hivyo ni ngumu kwa Eddie kupata nafasi ya kumwangusha. Dunia leo inashuhudia tukio hili, watu wakiwa nyumbani kwao, yani kuanzia mashabiki mpaka wale wanaotaka kumtoa roho yake, wote wametulia, wanaangalia issue inavyokwenda. Basi wakati wote UDC anazungumza, Eddie anatafuta shot. Anasubiri mtaalamu ajikwae tu asogee pembeni ya kioo ili aweze kumwangusha. Na muda sio muda jamaa anasogea nje ya kioo, lakini kabla ya kumlenga kuna mlinzi mmoja hivi anasogea mbele ya stage na kujaribu kumuua UDC lakini anamkosa. Sasa hii inasababisha UDC ajifiche na kupelekea Eddie kukosa shoti yake ambayo tayari alikuwa ameshaipata. Na hii inawachanganya watu kiujumla, maana kila mtu aelewe nini kinaendelea. Wateja wa Eddie wanaulizana kama UDC amekufa au bado ni mzima. Wakati huo kila mtu kumbini miguu ni okoe na Eddie anajichomeka katikati yao ili kuweza kusepa. Bianca na partner wake wanashindwa wafanye nini, maana watu ni wengi, hawajui wakague ndani au wakague nje, waangalie wanaotoka au waliopo ndani. Yaani kiufupi wanakuwa wamechanganywa. Basi matajiri wanawasiliana na madam ili kujua nini kimetokea, na madam anadai kwamba hana taarifa yoyote, lakini anachojua ni kwamba aliyepanda stejini sio The Jackal, ni mtu mwingine tofauti.
Na wakati huo wanaulizana upande wa pili, Bianca na polisi ndio wanagundua sehemu ambayo Eddie alijificha na muda ambao alikaa hapo ni muda gani. Maana unakuta vitu kama hivi hapa vikiwa vinaashiria kwamba huyu mwamba amekaa muda mrefu sana hapa ndani. Na wanaporudi makao makuu, Bianca analalamika sana, anasema huyu ni mtu kama sisi, anakula kama sisi, analala kama sisi, anaenda toilet kama sisi. Sasa kwa nini anakuwa kama vile ni mzimu asionekane? Yani kila tunapojaribu kumtafuta tunamkosa. Sasa naomba apewe faili la Alexander Dagen, yule sniper anaaminika kuwa ni marehemu, lakini cha ajabu anapofungua faili anakuta limefunikwa baadhi ya taarifa, ikiwa na maana kwamba ile faili ni strap 2. Faili likiwa strap 2 ina maana ni zaidi ya top secret, yani kuna siri za nchi alafu kuna strap 2. Ili upate taarifa za faili la strap 2 lazima uwasiliane na waziri mkuu au rais mwenyewe. Bianca anadai kwamba hii haiwezekani, faili la mwanajeshi wa kawaida tu liwe strap 2. Lazima kuna jambo ambalo Alexander alifanya ambalo serikali imeamua kuweka siri mpaka usalama wa taifa hawataki tujue. Basi tunarudi miaka ya nyuma 2013, wakati Eddie akiwa bado ni mwanajeshi na leo alikuwa amekuja kumuua kiongozi mmoja wa Taliban. Na kama kawaida yake yeye ni sniper, kwa hiyo anaua watu wakiwa masafa marefu. Na baada ya kumaliza kazi wanasepa, lakini ukiangalia vizuri gari walilopanda imeandikwa kwa mbele pale Jackal, na hii ni nickname ambayo Eddie anaitumia kama signature yake ya kazi. Na baadaye tunaona wakiwa wametoka out kwa ajili ya kusherehekea kufanikisha misheni yao ya kumuua kiongozi wa Taliban. Sasa wakiwa wanapata moja moto moja baridi, kuna jamaa anakuja na kuwapa ofa ya pesa ndefu sana endapo akikubali kumfanyia kazi bosi wake. Anadai kuna mtu anamsumbua sana bosi wake, kwa hiyo anahitaji mtu huyu ashughulikiwe haraka. Na anawaachia namba ya simu wajifikirie, alafu atamtafuta wakiwa tayari. Sasa leo Bianca anaomba wakuu wake wamsaidie kupata faili la Alexander Dagen ambalo liko wazi kila kitu. Lakini anaambiwa ripoti iko wazi kwamba Alexander ni marehemu tokea 2013 alipokufa katika mlipuko yeye na timu yake. Bianca anasema Alexander inasemekana alikuwa sniper bora nchi nzima. Japo ripoti inasema alikufa, lakini hakuna ushahidi 100% kwa sababu mwili wake haujawahi kupatikana. Kwa hiyo ana kila sababu ya kuamini kwamba kuna siri kubwa ipo katikati ambayo serikali imeficha. Wakati huo tunarudi tena 2013, leo Eddie na partner wake walikuwa wanakamilisha kazi yao. Hii inamaanisha kwamba alikubali ile kazi. Na wakati wanalipwa pesa yao, jamaa anawaambia bosi wake amefurahishwa sana na kazi walioifanya, kwa hiyo yuko tayari kuwalipia gharama zote za usafiri, makazi, chakula na kila kitu kama akikubali kumfanyia kazi. Eddie anaamua aondoke bila kumpa jibu lolote, lakini jamaa anamwambia namba yangu ya simu mnayo, kwa mkibadilisha mtazamo mtanipigia simu tuweze kufanya kazi. Basi leo katika taarifa ya habari, ile picha ya Eddie inasambazwa na shemeji mtu anaiona. Anamwambia dada yake, njoo muone shemeji anatafuta na polisi. Dada yake anakataa kwamba hiyo sio sura ya shemeji yake, lakini anapotoka nje anampigia simu Eddie na kumwambia kwamba shemeji yako amekuona kwenye taarifa ya habari na amekutambua. Nini kinaendelea huko uliko? Eddie anamwambia asiwe na wasiwasi, lakini ahakikishe kaka yake anafunga mdomo, maana hakuna anayejua kuhusu familia yake. Kwa hiyo kaka yake akinyamaza watakuwa salama. Tunarudi tena 2013 na leo kikosi cha Alexander kimepewa mission ya kwenda kumchukua kiongozi fulani wa Taliban. Wanaambiwa akifika wamchukue tu na kuondoka, wasimuue mtu yoyote wala kushambuliana na mtu yoyote. Basi wanafika kwenye harusi na wakati huo Eddie amejitenga na partner wake akiwa mbali kidogo, maana yeye ni sniper. Na wanapofika wale jamaa karibu, wanajaribu kuzungumza lakini lugha inakuwa gongana. Wakati huo Eddie anamuona mtu kwa mbali akiwa anajiandaa kuwashambulia wenzake. Eddie anaamua kumshuti mtu mmoja kimya kimya ili asije akavuruga mipango. Lakini kwa bahati mbaya yule mtu naye anashuti juu, wenzake wanasikia. Hapo hapo moto unawaka. Sasa hao Marekani wengine ni washenzi, wanaanza kumimina mashine zao ndani wakidai kwamba wanaogopa RPG, lakini humo ndani kuna watoto na wanawake pia, maana hii ni harusi. Eddie anajaribu kuwahi kuwazuia, lakini anapofika anakuta amechelewa. Jamaa ndio wanamalizia wale wachache ambao wamepona. Alafu kiongozi wao anawaambia kwamba mtu yoyote asije akazungumza kuhusu hili jambo kwa mtu mwingine yoyote. Yaani hii ni siri yao. Wanapiga simu makao makuu na kudai kwamba wanashambuliwa, hivyo wanatoa coordinates za msaada. Makao makuu nao wanatuma makombora bila kujua, wanawasaidia hawa washenzi kuficha ushahidi. Basi sehemu inalipuka na jamaa anaonekana kuwa na furaha, lakini Eddie anaonekana kuwa na huzuni. Huku makao makuu ya MI6, Bianca analetewa faili la Alexander na anayesoma historia yake mwanzo mwisho, ambapo mwishoni inasema jamaa alikufa Afghanistan mwaka 2013 katika mlipuko akiwa na timu yake. Lakini Bianca bado haamini kabisa hili jambo. Anaamini kuna kitu ambacho kimefichwa hapa katikati. Basi baada ya timu ya Alexander kuwaua watu kwenye harusi, wakiwa wanarudi kambini wanafika sehemu na Alexander anadai kwamba kuna kitu amekiona kinamtia wasiwasi, kwa hiyo anasimamisha gari ili aweze kuchunguza ni kitu gani. Anashuka na kudai kwamba anataka kukagua hii sehemu kama haijapigwa mabomu. Mkuu wake anamwambia kwamba aende na Conrad kuchunguza, lakini Eddie anadai kwamba anataka kwenda na rafiki yake Gary. Wanasogea kwa makini wakiwa wanachunguza kama kuna bomu, na wanapofika mwishoni wanakuta kuna baskeli tu, wala hakuna bomu lolote. Anawaambia wenzake ni salama, kwa hiyo wasogee na magari ili waweze kuwachukua, lakini kumbe lengo lake anataka waingie kwenye magari aweze kuwalipua. Wanapopanda kwenye magari anawafuta wote. Rafiki yake akiwa amechanganyikiwa anaangalia kuna kule akiamini kwamba wanashambuliwa. Eddie anamwambia kwamba ni bora wakafanye kazi kama maassassin wakiwaua mamafia na magangster Kuliko kuua watu wasiokuwa na hatia kwa niaba ya jeshi. Na hii ndio sababu mwili wa Alexander haukuwahi kupatikana katika ule mlipuko. Basi leo Eddie anarudi nyumbani kwake kwa ajili ya kujiandaa na misheni yake kwa mara ya pili, lakini kabla ya yote anazungumza na mke wake na kumwomba mruhusu amalize kazi moja tu ya mwisho. Kesho yake asubuhi anakuja kaka mtu na kudai kwamba anamhitaji shemeji yake aweze kuonana na mafia mmoja anaitwa Jimmy Taero. Dada yake ana mind sana hili jambo, maana kaka yake anajiingiza katika matatizo mengine kuanza kuzungumza na mafia. Sasa anakuja kuzungumza na Eddie, analalamika kwamba kaka yangu ni mjinga sana, maana hawa mamafia ukipanga kuonana nao ni lazima uende, na usipoenda basi ujue unauawa. Lakini jamaa anamwambia mke wake asijali, ili jambo atalimaliza sio muda mrefu, maana ni jambo dogo sana. Anatoka na kuzungumza na shemeji yake na kumwambia kwamba ampe maelekezo ni wapi na saa ngapi wataonana na huyo mafia ili waweze kuzungumza biashara. Na baada ya mazungumzo, Eddie anaenda kukodi boti akidai kwamba anataka kuvua samaki kama masaa mawili matatu. Wakati huo shemeji mtu yuko mezani na Jimmy wanamsubiri Eddie. Mafia anaonekana kuwa na hasira kwa sababu Eddie amechelewa kufika. Lakini muda sio mrefu Eddie anatuma salamu zake kutokea baharini na Jimmy anakata moto. Hawa mamafia wa huku ni watoto wadogo sana kwa Eddie, kwa hiyo kuona kama kuna haja ya kuzungumza naye, akaamua tu kuliondoa tatizo moja kwa moja. Sasa usiku Bianca akiwa amekosa usingizi, anaangalia simu yake na kukutana na taarifa za mafia aliyeuliwa na sniper huko Spain. Taarifa zinasema kwamba risasi iliyotumika ni moja tu, na kama unavyojua bahari na mawimbi, kwa hiyo huyu sniper lazima ni professional killer. Basi asubuhi inayofuata tunamuona tena Eddie anakodi boti nyingine na kusogea baharini kwa ajili ya kumaliza kazi yake. Anamuua dereva kwanza na kuanza kuweka mambo yake sawa. Walinzi wanaiona boti, lakini mkuu wao anamfahamu mmiliki wa boti hii, kwa hiyo anawaambia hamna haja kuwa na wasiwasi, cha kufanya tu waiangalie boti muda wote ila wasiisogelee. Wakati huo muda wa kuogelea UDC umefika, kama kawaida yake kila siku asubuhi lazima apige maji. Wanapoangalia usalama, walinzi wanagundua kwamba ile boti haijaondoka, bado iko pale pale. Kwa hiyo anamtuma mtu aende akaangalie nini kinaendelea, na kama inawezekana wamfukuze huyo jamaa haondoke maeneo yale. Sasa mtaalamu anatafuta shoti lakini hapati. Anapoona mlinzi kasogea, anaamua kuanza naye huyu huyu. Lakini anapomshuti tu walinzi wanagundua kwamba ni sniper amefika. Wanamwambia mlinzi aliye ndani ya maji amzamishe chini UDC ili asiweze kulengwa na sniper. Na wanazama chini, lakini Eddie anawahesabia tu, maana anafahamu lazima warudi juu kutafuta pumzi. Eddie anawahesabia na anashuti hata kabla hajajitokeza, maana anayaamini mahesabu yake. Na ni kweli wanapojitokeza tu juu wanakula chuma ya kichwa. UDC anapoona damu anadata, anazama chini kuanza kuogelea kuelekea nje ya maji, lakini Eddie anamhesabia tena. 1 2, anaachia kitu wakati UDC bado yuko chini ya maji. Na anaposogea mbele kidogo na kutokeza kichwa tu anakula chuma. Na huo ndo unakuwa mwisho wa UDC. Sasa mtaalamu anaanza kutafuta kila kona na tunamwona mpakani mwa Croatia akiwa na gari, wakati huo ukaguzi upo kila kona. Sasa mbele kidogo anasimamishwa na polisi. Anaangalia mazingira na anagundua kwamba akisimama hapa atakamatwa. Kwa hiyo anaamua kupita na huyo askari na msako kamili unaanza. Wanaanza kumkimbiza mshikaji kila kona, kila chocho. Wakati wa matajiri wanafurahi kazi yao imekamilika, na mkuu anatoa maagizo kwamba kuna baadhi ya watu lazima washughulikiwe ili kuhakikisha inabaki kuwa ni siri ya watu wachache. Sasa wakati huo Bianca leo anaambiwa operation yake imefungwa rasmi na anapoleta ubishi anafukuzwa kazi. Anapotoka kwa hasira tunamwona nyuma bosi wake anazungumza na msaidizi wa waziri mkuu, na maongezi yao yanaonyesha wazi kabisa kwamba msaliti wa MI6 alikuwa ni bosi wake na Bianca tokea mwanzo. Sasa bosi wake na Bianca anamwambia msaidizi wa waziri mkuu kwamba Bianca amefukuzwa kazi kama MI6, kwa hiyo hatakuwa tatizo kwenye mipango yao ya mbeleni. Lakini msaidizi wa waziri mkuu anadai kwamba hapana, Bianca anatakiwa arudi kazini ili wamtumie kwa mara ya mwisho. Anadai kwamba Bianca arudishwe kazini na apewe kazi ya kwenda kumuua The Jackal, na endapo akifanikisha kazi hiyo wao ndo watamuua Bianca. Yaani mipango wao ni kwamba wamtumie Bianca kumaliza kazi kubwa alafu wao wafanye kazi ndogo. Kwa hiyo baadaye bosi wake anamfuata Bianca na kumwomba arudi kazini, anadai amejifikiria na kuona kuwa hakuwa sahihi. Bianca anakubali lakini kishingo upande, kwa maana tayari ameshagundua kwamba kuna jambo ambalo haliko sawa. Anatoka moja kwa moja na partner wake mpaka Spain ambako huko kuna mauaji yalitokea ya sniper. Wanapofika Spain wanaelekea kituo cha polisi kuuliza kuhusu tukio la sniper, na polisi wanapatia picha ya mtu aliyekuwa kwenye tukio, yani shemeji yake na Eddie. Wakati huo Eddie baada ya kuwakimbia polisi anawasiliana na makao makuu akidai malipo yaliyobakia kiasi cha dola milioni 80, na anawaambia ndani ya masaa 24 pesa yake ione, la sivyo watageuka Elias Part 2. Wakati huo wakuu anampigia simu madam na kudai kwamba kuna mtu anakuja kumpa pesa yake ya malipo na pia kumchukua arudi naye Marekani. Lakini madam sio fala, ameshaelewa nini kinaendelea. Jamaa anapofika, madam anampa namba yake ya chumba, alafu naye anatembea. Hivyo jamaa anapofika kwenye chumba anakuta kiko empty. Na madam akiwa nje anampigia Eddie simu na kumpa taarifa kwamba pesa yake iliyobakia amedhulumiwa na wale jamaa wamemtumia watu wa kumuua kule Spain, kwa hiyo awe makini. Upande wa pili kwa mke wa Eddie anajifikiria sana na kuamua kutoroka na mwanae ili wawe salama. Wakati huo Bianca tayari amefika nyumbani kwa Eddie na tokea mchana alikuwa anakula doria nje ya nyumba. Partner yake anauliza kama amfuate, lakini Bianca anadai kwamba hapana, yule dada anaonekana anatoroka, Ndio maana hatumii gari yake na anatumia taxi. Hivyo waendelee kusubiri mpaka The Jackal atakapofika. Sasa Eddie anafika nyumbani kwake na anakuta mke wake hayupo wala mtoto hayupo. Na anapojaribu kumpigia simu mke wake hapatikani. Wakati huo Bianca na Vince wanazama ndani kimya kimya, shemeji mtu naye anaingia akiwa amelewa. Shemeji mtu anasikia mchakacho na hii inampa wasiwasi. Anatoa chuma, anaanza kusogea. Na kwa bahati mbaya anakutana na Bianca na partner wake. Anawashambulia kwa sababu hawajui, lakini wanamshambulia yeye na kumuua. Eddie anasikia mlio wa risasi na hii inamfanya akae attention, anazima umeme na wanaanza kuviziana. Bianca anaamua kuwasha alarm akijua kuwa lazima The Jackal atatoka ili kuizima, maana asipoizima alarm polisi lazima waje kuangalia kuna shida gani. Mtaalamu kweli anatoka na wanaanza kumshambulia, lakini hii ni nyumba yake, kwa anaifahamu vizuri sana, yuko nyumbani. Ni rahisi sana kwa yeye kushinda. Anamchezea mchezo Bianca na mwisho naye anakula chuma na tunamuona amekata moto. Japokuwa sijui ni kwa asilimia 50 au asilimia 100, lakini Bianca anaonekana kama vile amekufa. Wakati huo makao makuu ya MI6 tunamwona mtaalamu akiwa anaangalia message kutoka kwa Bianca. Inaonekana kabla kwenda kwenye mission alimwachia ujumbe kwamba amemwandikia maelekezo yote kuhusu mission aliyopewa na mtu ambaye ana wasiwasi naye katika kitengo hiki cha MI6. Basi baada ya mambo yote ya kupita, Eddie anajiandaa na kusepa. Akiwa njiani anapata ajali, lakini hatuambii nini kimetokea, ila tunamwona kesho yake akikutana na madam. Madam anampa gazeti na kumwambia kwamba mtu alimdhulumu pesa zake ni huyu hapa, kwa hiyo anajua cha kufanya, kwa maana anafahamu fika Eddie hapendi mtu ambaye anadharau kazi yake. Eddie anapokea gazeti, lakini anamwambia kuna mtu anataka kumtafuta kwanza, kisha ndo atafanya kazi hiyo, na naamini mtu huyu ni mke wake na mtoto wake. Basi huu ndo mwisho wa episode ya 10 na pia ni mwisho wa season 1, na kama season 2 ikitoka tutakuletea mapema sana ili uweze kujua nini kinaendelea. Katika hii hapa niseme sina la ziada, usisahau kulike, kushare na pia kusubscribe. See you on the next one.